Sana basi ulilala na njaa. Kwa hivyo ile njaa yako ndio inakufanya uote unafanyaje? Ukiota unafukuzwa, maana yake kuna watu unawaogopa, umewakera. Ukiota unaiba, maana yake wewe kuna kitu unakitamani na huwezi kukipata. Wanazitafsiri hivi vitu katika utashi wetu wa kidunia. Sisi tunakubali wakati mwingine ndoto zinakuja hivyo, lakini vile vile kuna wakati mwingine ndoto zinakwenda zaidi ya hapo. Sasa katika kile kipengele cha kwamba ndoto inakwenda zaidi ya saikolojia ya mtu, ndio tunapotofautiana baina ya sisi viongozi wa kidini na wanazuoni wa kidini na wanasayansi. Tumefahamiana? Sisi tunaiona ndoto ni sehemu ya ilham, ni sehemu wakati mwingine ya mawasiliano ya kiroho. Na bahati nzuri hili si katika dini ya Kiislamu tu, hata waumini wa dini nyingine wanakubaliana na sisi, tunakwenda pamoja katika hili. Lakini watu ambao tunapishana nao sana kwenye hili ni wanasayansi. Ndio zaidi wanaona kwamba ndoto ni mawazo yake mtu mwenyewe tu yanajitokeza. Haya. Sasa wacha tuende. Kwa hivyo ndoto na yanayofungamana nayo. Yanayofungamana na ndoto ni nini? Bumbuazi, ruwaza, ndoto ya mchana, njozi. Inaweza kuwa umekaa tu alafu kaduaa tu alafu yakaja mawazo. Hata hujalala na ukakiona kitu. Hiyo nayo wakati mwingine wanasema, wanaita ndoto iliyotakata. Ndoto iliyotakata haija kusubiri umelala. Unaweza kuona ndio wakati mwingine binadamu anakuwa na mambo ya saikolojia ya ajabu sana. Linaweza kutokea jambo hivi alafu akasema, mbona tukio hili kama anaona lilishawahi kutokea kwenye akili yake, anaona kama lishawahi kutokea. Kumbe aliliwaza yeye, au lilimjia kwenye ndoto ama usingizini, au ndoto ya umacho, ruwaza. Inaitwa ruwaza wakati mwingine, au njozi, kakaa hivi. Sasa sisi hatuna tabia ya kuzichunguza nafsi zetu. Mimi wakati fulani nilikuwa na notebook. Nikiota ndoto nikiamka asubuhi naiandika. Ile ndoto niliyoota kama naikumbuka naandika japo kwa ufupi, nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Au kama nikikaa hivi tu nimeduaa alafu likanijia wazo la kigeni jipya jipya hivi, natoa notebook naliandika. Halafu linapokuja kujitokeza kama lile, narudi kuangalia kwenye kidaftari hiki notebook changu, na wakati mwingine nikasadifu kwa kuna mambo niliyaona alafu yakatokea. Lakini mjichunguze. Na mara nyingi katika vile vipindi vya kutakata sana, unafanya sana ibada, unakuwa huna kinyongo na mtu, uko kwenye kusoma Qur'ani sana, umefunga hivi, inakuja wakati mwingine. Kwa hivyo zichunguzeni nafsi zenu, alafu muwe mna tabia ya kuziwekea kumbukumbu, ukaziandika zile, alafu baadaye unakuja kuangalia, alafu kuja kutokea unakuja kuangalia, unajua. Nyingine zitakuwa ni za siri kubwa sana, usije ukazitangaza kwa mtu. Ndio maana nasema bora uziandike, alafu baadaye ukisha unaona, ukiona limetokea vile unaweza ukasema basi hili nishalijua, lakini unalicancel, hutaki tena kulizungumza. Hivyo unaweza kuota Amari umekuwa waziri, Alafu baadaye katika hali halisi na kuona umefungwa unapelekwa gerezani, sema hii ndio maana yake kwamba waziri anakwenda jela. Sasa usi expose, usizitangaze tangaze zile, unaziweka. Babu ru'ya wa ma yataallaqu bi, mlango wa ndoto na yanayofungamana na ndoto. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari, na katika alama zake Mwenyezi Mungu au katika miujiza yake Mwenyezi Mungu, ukipenda unaweza kusema hivyo, manamukum, kulala kwenu, bil-laili, usiku, wan-nahari, na mchana, nako ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Kule kulala nako ni alama katika alama zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa wafasiri wana uwanja mpana wa kusema. Akasema wa min ayati, na miongoni mwa aya zake alama. Na nimewahi kusema kuwa aya katika Qur'ani inatumika kwa maana aya yale maneno yaliyoandikwa yenye mwanzo mpaka mwisho katika kituo ndio aya, na pia inaweza kuwa aya muujiza, na inaweza kuwa aya ni tukio la kijiografia, waja'alna layla wa nahara ayataini, au muujiza hadhi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu kwenu ni muujiza. Inaweza kuwa aya ni tukio tu la kimaumbile aliloliweka Mwenyezi Mungu ambalo kama mtu atazingatia atajifunza kitu ndani yake. Na hapa umeona wa min ayati, na katika aya zake au alama zake za kuzingatiwa na watu wenye akili ni manamukum billaili wan nahari, kulala kwenu usiku na mchana. Siku moja mtu mmoja, watu wanapenda ubishi, alikuja akanikuta baada ya dhuhuri nimelala. Sasa wewe shekhe bwana unalala mchana tu. Na ni katika wale watu ambao kila kitu hati dalil, hati dalil, lete hoja za kulala mchana.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari, na katika alama zake ni kulala kwenu usiku na kwa hivyo mchana haijakatazwa mtu kulala, kwa sababu ni katika alama alizoziweka Mwenyezi Mungu. Lakini unalala mchana kwa kiwango kipi? Unalala mchana yepi yanakupita? Kama umekula ushapata mpunga kidogo saa 8 ukajinyosha, adhana ya alasiri ikakuamsha, si tatizo. Ndio binahari ati umelala mchana. Kulala mchana si kosa. Tumefahamiana? Lakini isiwe tu unalala mchana mpaka mambo yanakwama, pale litakuwa tatizo. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari, na katika alama zake kulala kwenu usiku na mchana. Katika kuitumia aya hii kwamba na ndoto, kwa sababu ndoto zinakuja wakati umelala. Kwa hivyo ikiwa kule kulala kwenyewe ni katika alama za Mwenyezi Mungu, na yanayotokana na kulala sasa zikiwemo ndoto, itakuwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Lakini upande wa pili, kulala ni nusu ya kufa, kama nilivyosema, kulala ni nusu. Mwenyezi Mungu anakuonesheni kuwa anaweza akakuondoleni roho zenu, kwa sababu pale unapolala unakuwa huna mawasiliano na ulimwengu wa nje. Kwa hivyo anaweza akakata mawasiliano Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anakukumbusheni kwamba kifo ndio hichi, lakini nakupeni mfano wake, tashbihi ya kifo, mfano wa kifo. Ndio maana yule Qus ibn Sa'id al-Iyadi alisema, asema innakum satamutuna kama tanamuna wa satub'athuna kama tastayqidhuna. Alikuwa mtu mmoja mwenye hekima zama za ujahilia kabla Uislamu, akasema nyinyi mtakufa kama mnavyolala na mtafufuka kama mnavyoamka. Kwa hivyo akaonyesha kuwa kifo kinafanana na usingizi na kufufuka kunafanana na kuamka. Tumefahamiana? Kwa hivyo nao ni alama vile vile ya kwamba kifo kipo, ule kulala, na mengi mengineyo, ikiwemo vile kuonesha kuwa binadamu ni dhaifu. Mwenyezi Mungu halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu halimchukui lepe wala usingizi, yani halali wala hapitikiwi hivi baba. Lakini sisi tuna udhaifu, lazima tulale, lazima tupumzike. Watu wa mental wanasema moja ya dalili za mtu kuanza kupata kichaa ni kurukwa na usingizi. Ishakuwa usingizi miezi mitatu hajapata, basi ujue tayari huyo anaanza kupata nini? Ugonjwa wa akili. Kwa hivyo zote hizo min ayati. Hiyo ni kwa upande wa aya, na hatukuwa kwenye madhumuni ya kutafsiri, tumekuwa kwenye madhumuni tu ya kutoa maelezo angalau yalingane kidogo na anapokusudia mwandishi. Na kwa wale watengeneza hotuba wamepata cha kushika. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashshiratu qalu wa ma al-mubashshiratu qala ar-ru'ya as-salihah rawahu al-Bukhari. Mzigo kausimamia Bukhari huu umetoka vizuri. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivi, yaqulu lam yabqa min an-nubuwa, hakijabaki katika utume illa al-mubashshiratu, isipokuwa bishara. Bishara manake ni mambo, kutaja mambo yatakayokuja mbele, ndio bishara, ndio kubashiri. Wengine wanatumia neno kutabiri, lakini hasa neno la kidini nilikuwa nimezungumzia kubashiri. Ndio mtu akiitwa Bashir anataja mambo ya mbele, au mubashir mtoa mambo ya nini ya mbele, nibashirie, maana nitajie mambo ya mbele. Kwa hivyo utume umemalizika kwa mujibu wa hadithi hii, lakini kiko kilichobaki ambacho kinatokana na utume. Kilikuwa katika quality za utume, katika sifa za utume. Mitume walikuwa wanapewa mambo ya mbele. Sasa hili limebaki. Utume umeondoka, lakini wako watu Mungu atawapa vitu vya kuyaona mambo ya nini ya mbele. Tumefahamiana? Wazungu waliact filamu moja inaitwa The Man Who Saw Tomorrow. Kama unaweza kuitafuta huko kwenye mitandao na nini, tafuta, inaitwa The Man Who Saw Tomorrow, mtu aliyeiona kesho. Inaonekana ile filamu ilikuwa na ukweli kidogo, lakini imeongezewa chumvi. The Man Who Saw Tomorrow, mtu aliyeiona kesho. Mle ndani mna mambo mengi sana ya mtu ambaye anatabiri mambo, mfalme atapinduliwa, sijui nini kitatokea, na anakuja anatokea. The Man Who Saw Tomorrow. Kwa hivyo lam yabqa min an-nubuwati, akijabaki katika utume illa al-mubashiratu, isipokuwa bishara hizo. Qalu wa mal mubashiratu, wakasema hivyo vibashiria ni kitu gani? Mubashirati, vibashiria. Akasema qala, akasema ar-ru'ya salihah, ndoto njema ni kibashiria kilichobaki katika utume. Kwa sababu mitume walikuwa wanapata ndoto na ndoto hizi zilikuwa zinatokea kweli. Kesi kubwa ni ya Nabii Yusuf alayhi salam.
Tangu udogoni alipoota akasema inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Na mle katika sura Yusuf mna ndoto za kila aina na zimetafsiriwa kwa namna mbali mbali. Kwa hivyo ala kula hali, hii ilikuwa ni sifa ya mitume kuota na kuona mambo yatakayotokea mbele. Kwa hivyo kimebaki hicho ndoto ya ukweli, ndoto njema, maana yake nakusudia ya ukweli itakayotokea kama vile alivyoota. Hili limebaki na halihitaji mtu awe mtume ndo alipate. Anaweza kalipata mtu yoyote, na hasa zaidi mcha Mungu. Lakini wakati mwingine hata watu wabaya wanapata, hawazipati kwa maana ya kwamba wao wametukuka, wanazipata kwa kupewa Mwenyezi Mungu maana fulani ya kwamba wewe unatakiwa uwe hivi, au mtafute mtu akutafsirie ndoto hii. Siku moja nilisema sasa watu wabaya wataonaje ndoto alafu itakuwa kweli? Ngabe kwenye sura Yusufu so kasema waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un hijab wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat ya ayuha almala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'buruna qalu adghathu ahlamin wa ma nahnu bitawili alahlami bi'alimin. Aliota si mfalme, kwani alikuwa mtu mwema yule? Si aliota wale ng'ombe saba wanene wanawala ng'ombe wembamba wanakula ng'ombe saba wanene mashuke makavu mabichi. Hakuwa mtu wa Mungu wala mcha Mungu wala nini, kaota. Na wale wawili walioingia gerezani na Yusuf, mmoja inni arani asiru khamra, mmoja inni arani ahmilu fawqa rasi khubzan ta'kulu at-tayru minhu, na mmoja alikuwa mbaya mkorofi na akanyongwa na kaota. Swala la kuota halihitaji kuwa awe mtu mcha Mungu, anaweza kaota hata mkorofi na ikawa ni sehemu ya ndoto ya kweli. Uondokane na wazo la kwamba ndoto za kweli wanaziota wacha Mungu tu. Hata wakorofi wanaweza kuoteshwa na ndoto zikawa za kweli. Ni namna fulani ya Mwenyezi Mungu kuwasiliana na viumbe wake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Wa anhu, na kutoka kwake, anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, huyo Abu Huraira vile vile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-mu'mini takdhibu wa ru'ya al-mu'mini juz'un min 46 juz'an min an-nubuwah muttafaqun alayhi wa fi riwayatin asdaqukum ar-ru'ya asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha iqtaraba az-zaman, utakaposogea wakati, na hii wanasema yani siku za mbele, siku za usoni, baadaye huko. Na Mtume akisema hivi mara nyingi maana yake nitakapokuwa mimi nishakufa na karne zishapita. Idha iqtaraba lam takad ru'ya al-mu'min, haitakaribia ndoto mwenye imani ya kweli, ndoto yake itakaribia kusema uongo, maana yake itakuwa karibu na kweli zaidi. Lakini sharti ya al-mu'min, piga mstari kwenye neno mu'min, lam takad ru'ya al-mu'min takdhib, ru'ya al-mu'min, haitakaribia ndoto ya muumini kusema uongo. Maana yake ndoto ya mtu mwenye imani ya kweli itakuwa karibu zaidi na ukweli. Ru'ya al-mu'min, ndoto ya muumini sehemu min 46 juz'an, katika sehemu 46 min an-nubuwa za utume. Ukiugawa utume katika sehemu 46, basi sehemu moja inakuwa ni ndoto ya Muislamu. Kwa hivyo itakuwa 1/46. Kwenye percentage, kapigeni hesabu kwenye percentage, eh? Lakini itakuwa ni 1 katika 46. Yaani kama ule utume utagawiwa mafungu 46, ule utume wote majukumu yake, basi fungu moja litakuwa katika ndoto ya Muislamu. Kwa hivyo anayo sehemu fulani ya ule utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sharti awe mu'min. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, asdaqukum ru'ya, ukweli wenu katika ndoto ndio ukweli wenu katika mazungumzo. Yaani ikiwa mtu anaota ndoto kwa kweli, basi mtu huyu naye tabia yake ni mtu msema kweli. Ikiwa mtu ni muongo, na ndoto zake zitakuwa za uongo, na ikiwa mtu msema kweli, ndoto zake zitakuwa za nini? Za ukweli, kwa sababu roho yake imetakata safi. Kwa hivyo yanayokuja kwenye kichwa chake, mawazo yanayovinjari kwenye fikra zake yanatawaliwa na ukweli. Kwa hivyo hata anapoota atakuwa anaota mambo ya ukweli ukweli, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hatawaliwi na tamaa, hajipendekezi, hasemi mambo ya uongo. Kwa hivyo na yale yanayokuja kwenye mawazo yake yatakuwa ni mambo Ambayo yanatawaliwa zaidi na ukweli. Kwa hivyo mtu kama anataka kuzitakasa ndoto zake, basi ajitahidi kuwa msema kweli.